Karibu kwenye kipyenga cha mwisho. Yes, darasa huru, darasa la bure kabisa, darasa ambalo unapata kufahamu juu ya sheria za mpira wa miguu, na tunajifunza sheria hizo kupitia case study za mechi mbalimbali ambazo zinachezwa hapa nyumbani Tanzania, tukiangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, tukiangazia michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, matukio mbalimbali ambayo yanajiri kwenye mechi hiyo, ndipo humo humo ambapo sisi tunapata mafunzo kupitia sheria za mpira wa miguu. Na hapa kwenye kipyenga cha mwisho, mwenye kufanya jukumu hilo la kutufundisha sheria si mwingine ni mtaalam Osman Kazi. Yuko hapa ndani ya nyumba, anakwenda kutupitisha kupitia maeneo mbalimbali ama matukio mbalimbali. Bwana Kazi, mambo vipi?
Poa mzima Ahmed.
Zile picha nazoziona ni za kwako ama zimeeditiwa?
Picha zikiwa zinaonyesha kitu gani labda?
Unachukua fomu.
Mimi na maswala nataka, sitaki uendelee na huo mjadala siku za huko usoni.
Mbona majibu marefu?
Mimi na masuala ya siasa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Tofauti. Basi topic ilikuwa fupi tu, nasemaga hivyo hivyo, ila kama nimeona maeneo ya Magomeni pale.
Kaka, mimi na siasa mbalimbali.
Sawa, wewe na
Mimi na siasa mbalimbali shehe wangu.
tunaandika, tutakuuliza vizuri.
Andika shehe. Inshallah. Kila la heri.
Basi nikajua nawe umeomba ridhaa.
Hapana kaka.
Aha,
Mimi wanaoniongoza wanatosha sana.
vizuri, sawa sawa.
Sana Sheikh. Nadhani unanielewa nikisema wananitosha sana wanaoniongoza.
Basi usitumie nguvu kubwa kujitetea. E bana, leo ni Simba na Yanga Kipyenga special, na kumbuka weekend iliyomalizika kulikuwa kuna mechi kubwa kabisa kati ya Simba na Yanga, robo nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Achana na matokeo hapa na kwenda kuangalia matukio ambayo ndani yake tutafahamu sheria ilipindishwa ama ilipatiwa. Na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia tukio la advantage kwenye mechi kati ya Simba na Yanga.
Ahmed, unaelewa nini tunaposema swala la advantage?
Advantage maana yake ni faida,
Ya kivipi? Faida ya namna gani?
faida ambayo mtu anafaidika nayo.
Kwa hiyo tukifanya biashara tukipata faida ni advantage.
Advantage, yeah. Ila kwenye faida, kwenye biashara haitumiki.
Kwenye soka advantage hutokana na jambo baya inayozaa jambo zuri.
Jambo zuri, ndio.
Kwa hiyo kwenye biashara hakuna jambo baya kwenda kwenye jambo zuri. Ikitokea jambo baya ina maana umepata hasara, jambo zuri umepata faida.
Ndio.
Kwenye soka ni tofauti. Advantage ni pale mchezaji wa timu inayozuia ikavunja sheria kwa kumchezea mpinzani mchezo mbaya, lakini licha ya kufanya kitendo hicho bado wale ambao wanashambulia wanaendelea kunufaika na move ile.
Ndio.
Kwa hiyo tuangalie hapa kwanza hii foul hiyo hapa, au sivyo? Hapa kuna foul imetokea. Hii hapa. Shishimbi hapa kacheza foul, au sivyo? Inayosababisha Miquissone anadondoka chini, lakini mpira umeenda kwa nani?
Kwa Kahata.
Umeenda kwa Francis Kahata. Ina maana Miquissone mchezaji wa Simba kachezewa foul, lakini mpira umeenda kwa mchezaji mwingine wa Simba. Angalia Ramadhan Kayoko, bwana mdogo ambaye anaendelea kujizolea sifa kemkem kwa uchezeshaji uliotukuka kabisa. Mimi nadiriki kusema hivyo, uchezeshaji uliotukuka wa Ramadhan Kayoko, ambayo ni mechi yake ya kwanza ya dabi akiwa na umri wa miaka 25 tu, na amini ndio mwamuzi mwenye umri mdogo kuliko wote waliowahi kuchezesha dabi ya Simba na Yanga, na amedhihirisha kwamba anao uwezo na kwa umri aliyokuwa nao, ina maana kama performance itaendelea kuwa hii, ana miaka 20 nyingine ya kuendelea kuchezesha mpaka atimize miaka 45. Mungu akimjali akapata beji ya FIFA, ana uwezo wa kuitumikia mpaka atakapotimiza umri wa miaka 45.
Mwenyezi Mungu amweke.
So amin, amin Sheikh. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jinsi alivyokuwa akitoa advantage, na faida moja ya advantage ni hii ambayo tunaenda kuiona hapa. Lamine Moro, baadaye takuja, kuna jambo takuja kusema.
Sawa.
Unaona kitu anachokifanya hapa Lamine Moro, anafukuzana na John Bocco, lakini anamsukuma John Bocco, anashindwa kuucheza ule mpira, au sivyo? Mpira huo anauwai Mohamed Hussein Zimbwe Junior, sawa? Anaenda anaumiliki huo mpira, anatoa cross ambayo inakutana na Clatous Chama, anammegea Fraga, anafunga goli. Now this is actually what advantage is meant to be, kwamba foul imefanyika, Lamine Moro kamchezea foul John Bocco, sawa? Kayoko alikuwa na uwezo wa kupuliza firimbi hapa, au sio? Alikuwa na uwezo wa kupuliza firimbi baada ya Lamine Moro kucheza hii foul, au sivyo?
Ndio. Ndio.
Lakini unamwona anafanyaje? Anaendelea, anauachia ule mpira uendelee, hakupuliza firimbi ya foul. Move ambayo imeenda imesababisha goli la kwanza ya Simba. Sasa kwa mfano Kayoko hapa angepuliza firimbi hapa, nini kingetokea?
Okay.
Free kick.
Free kick.
Yanga wangekuja
Kuziba.
kuzuia. Je, kungekuwepo na nafasi ya dhahiri ya upatikanaji goli?
No.
Isingekuwepo. Kwa hiyo kutoa advantage kumewanufaisha Simba. Wamefanyiwa foul, lakini refa akatoa advantage, imeenda kuzaa goli la kwanza la Simba. Very good decision by Kayoko. Very good decision.
Very good decision ya Ramadhani Kayoko.
Yeah.
Haya, twende tukaangalie tukio la kadi za njano kwa upande wa Yanga kwenye mechi hiyo kati ya Simba na Yanga.
Kitu kingine, ujasiri aliyouonyesha Ramadhan Kayoko ni kama huu hapa. Lamine Moro anaonyesha alama ya, umeona nini nimefanya. Mimi napenda kusema kitu moja, katika watu ambao watenda motoni wengi ni wachezaji wa mpira.
Mwenyezi Mungu.
Anaona kabisa kavunja sheria, lakini anamwambia refari, nini nimefanya nini?
Anauliza.
Kuonyesha eh?
Anauliza.
Lakini angalia msimamo wa Kayoko, anaambia bana, hii ya kwako, baada ya hapo ume faul uliocheza hapa, unaona faul uliocheza hapa.
Fanya faulu pale.
Anamvunjia adabu kwa sababu ni bwana mdogo, yeye ni bwana mkubwa, ana watu wako mgongoni wake, au sivyo? Kwa hiyo this was a very clear yellow card. Ya pili hii hapa. Hii kidogo mimi inanipa maswali Ahmed. Why yellow card? Eti why yellow card hapa? Eh? Hapa why yellow card? Mguu umeenda wapi? Hajampelekea moja kwa moja mguuni, eh? Eh? Angalia jinsi alivyonyanyua. Hapa sio kwamba hamna namna tuseme kama akanyanyua mguu kucheza huo mpira. Kanyanyua huu mguu, hebu labda tuiweke nani hii? Tuiweke darubini fulani hapa. Hapa vipi hapa? Hebu ngoja. Ngoja nipeleke hapa hapo kwenye nani hii. Hapa. Ha? Ahmed. Hii why huwezi kusema kwamba this is serious foul play kwa sababu katumia nguvu ya ziada alafu amemkita.
Amenyanyua kiatu.
Ha?
Ilistahili ilikuwa nyekundu. Ni reckless au dangerous hiyo?
Hii ni serious foul play.
Serious foul play.
This was a serious foul play. Hii hapa unaona alivyonyanyua mguu, hajaupeleka kwenye mpira, kapeleka moja kwa moja kwenye, lakini no, hakumnani,
Kwenye mguu wa mpinzani. Sema hakumpata ipasavyo.
hakumpelekea moja kwa moja, alikuwa anataka kuhatarisha. No, hakupeleka kwenye mguu, kaupeleka, yeah, yes, aliukwepesha.
Aliukwepesha hivi.
Kwa hiyo ilikuwa sahihi kutolewa kadi ya njano.
Okay.
Kama ule mguu ungeenda moja kwa moja kwenye ugoko wa Francis Kahata, hiyo ilistahili kabisa kuwa red card.
Na mimi nilikuwa nakusubiri tu, nilikuwa nakusubiri kwa sababu huyu baadaye alinyanyuka na hakuchukua muda mrefu, Kahata alinyanyuka.
Yes, of course, yeah.
Sasa ukitazama namna ambavyo amenyanyua mguu Fei na ungefika ipasavyo, yule saizi angekuwa yuko ICU.
Mguu, yes. Kwenye mguu yule angetoka nje hakika.
Kahata.
Hapana, no, asingekuwa ICU, angekuwa Moi.
Moi angevunjika.
Che, vipi?
Lakini wakati mguu wa Fei unakaribiana na wa Kahata akaukopesha.
Aliukwepesha, yes.
Kwa ni njano, ni njano. Bado tunaangalia kadi za njano za Yanga.
Yes, hii ya Juma Abdul. Ha? Na kabla ya tukio hii tu kama dakika 2 zilizopita, unakumbuka Juma Abdul alionywa kwa mdomo, lakini akaenda akafanya.
Ndio.
Kwa hiyo angalia distribution ya kadi iliyofanywa na Ramadhan Kayoko, excellent for another time. Sehemu ambayo kadi ilistahili alikuwa anatoa kadi. Na tuangalie nani, tuangalie kadi alizowaonyesha wachezaji wa Simba pia.
Za Simba. Sawa.
Hii dakika za mwisho hapa kuna kitu kilinifurahisha kidogo.
Okay.
Angalia, Aisha ameumia, anadai ameumia, inawezekana kweli aliumia.
Sasa kaumia wapi? Maana anashika kila sehemu.
Unasikia? Tutaona sehemu aliyoumia. Unaona hii, he went to make a save hapo kweli eh? Hapa angalia, Kayoko amekunywa maji, amefresh chupa yako ya maji, alafu anaambia bwana njoo kuchukua kwanza kadi yako. Sio kwamba umenipa maji alafu nisikupe kadi. Anamuonyesha kadi yake. Excellent. Hii hapa nani hii? Mohamed Hussein, very reckless foul. Unaona hiyo?
Pita na Kaseke.
Kaseke, yes. Amemzoa, ameukosa mpira. This is called reckless, yani hakuwa makini na usalama wa mwenzake. Kwa hiyo angalia distribution ya kadi jinsi Kayoko alivyokuwa anafanya, up to date.
Ndio.
Yani kwa kweli sina nani, ningekuwa kamishna wake kwenye hii mechi simnyimi pointi 9.2 kwenye mechi hii.
Okay. Chini ya 10.
He was wonderful. He was really, really wonderful.
Haya. Tukatazame offside sasa baada ya kuona kazi nzuri ambayo ameifanya Kayoko ya kuhukumu matukio ipasavyo. Tukatazame offside katika mchezo huo. Tuanze na offside ya Boko.
Kaka, offside
Ndio.
is still. Angalia hapa. Mpira unaopigwa na huyu Kahata, Miquissone huyu. Huyu Miquissone. This is Miquissone.
Miquissone.
Yes. Red number. Sawa. Number 1, number 2. Sawa. Tunakuja kwa wachezaji wanaozuia. Namba 1 tunaweka hapa Metacha Mnata, sawa, na beki wake. Obvious. John Bocco yuko kwenye offside position.
Ya wazi kabisa.
Sawa. Yuko kwenye offside position. Sasa mchezaji anapokuwa kwenye offside position alafu anaufuata mpira kama ilivyo hapa, nini kinatakiwa kufanyika?
Ni kuhukumu offside.
Kwamba John Bocco katoka kwenye offside position, kaja onside position, kachukua mpira, lakini mchezo ukachiwa, ukaendelea.
Akacheza mpira ukaendelea.
Kwa bahati Yanga wanachukua hiyo move.
This was an excellent call by mwamuzi Komba. Hii hapa dhahiri kabisa tunaona wakati mpira unapigwa na Chama Boko, nadhani huyo tena alikuwa kwenye offside position.
Ndio.
Hii ilihukumiwa sawa kabisa kwamba it was an offside, yeah, ambayo yeah, John Bocco huyo alikuwa offside akahukumiwa.
Ni offside. Okay. Kwa hiyo ya kwanza ile Komba alichemsha the play.
Interfering with play ilimtereza.
Komba alichemsha, ila ya pili akapatia.
Na yeah, ya pili hiyo he was good.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo kama ni point tunampa ngapi?
5.
Au unampunja bwana.
5 sikapu Yanga, 5 akapatia. 5 ya 10.
Bwana unampunja sana.
Rahisi namna hiyo. Si matukio mawili. Moja akakosea, moja kapatia.
Haya bwana. Basi ngoja tumpe hii hapa. Ngoja tumpe hii hapa.
Tuangalie nyingine. Sawa.
Sawa. Nataka kuona hapa utampa ngapi? Da. Huyo hapa. Hapa je?
Offside hiyo.
Kwa nini? Juma Abdul. Sawa. David Molinga. Okay?
Offside hiyo.
Nini kinachofuata hapo? Excellent. Excellent. Yaani macho yake hayakung'oka. Unaona? Hapo ndipo Molinga anapoingilia mchezo. Sehemu ambayo Aishi Manula anataka kwenda kucheza ule mpira, Molinga ameruka naye.
Yeah.
Ndio unamwona Komba huyo hapa chini,
Anaonyesha kibendera.
huyo hapa bendera yake, bendera ipo juu. Sawa bwana?
Maamuzi sahihi kabisa.
Sahihi kabisa. Unampa ngapi?
8.
Hii kapata, unampa nani? Why? Acha uchoyo Ahmed. Umpe haki yake bwana.
Shida ya Komba jeuri, ukimpa nyingi
Ah, sasa hiyo rafiki yangu hiyo nani bwana?
anaanza kuvimba.
Hiyo bwana. Mtu mpe haki yake anapostahili.
Basi tumpe 9.
Mimi nampa 9.5.
9.5. Haya, twende kwenye tukio la Yanga kulalamikia penati.
Bwana. Hapana, bado tuko kwenye nani? Bado tuko
Kwenye offside.
kwenye offside. Sawa? Hii hapa mtihani kidogo. Angalia hapa. Offside. Komba kanyanyua offside hapa.
Kama ya uongo.
Tulia basi.
Hamna offside. Kuna watu wawili.
Hapo kuna offside? Eh? Hapo hamna offside.
Mpira ushatoka hapo. Hapo hakuna offside.
Mpira ndio huo hapo. Angalia unatoka.
Achia. Hamna.
Eh?
Nyoni Shabalala walikuwa nyuma ya Niyonzima.
Hii
Hapo ndio anasema sio kumpa nyingi Komba achelewe kukuangusha. Sio unaelewa
kule nampa 9.5, hapa namnyima.
eh? Sawa.
Sawa. Kwa hiyo offside bado
Ni makosa ya kibinadamu hayo, ni makosa ya kibinadamu.
ni changamoto. Yeah.
Haya, tunaenda kwenye penalti eh?
Haya. Naam Sheikh. Wawa kanawa hajanawa. Bali mimi sitaki kupoteza muda wangu mwingi hapa. Matukio si unajua yako mengi Sheikh. Hapa tu. Kanawa mpira umempiga mkononi mgongoni.
Amna. Mgongoni.
Eh?
Mgongoni.
Mkononi mgongoni.
Mgongoni. Pap ya mguuni kaenda mgongoni.
Kweli eh? Au unahitaji engo tofauti Sheikh?
Mgongoni. Sababu kama ni kunawa atakuwa amenawa mchezaji wa, hebu iangalie hiyo Amwangalie Siboma na mkono wake naye kama umempiga mkononi. Baada ya kumpiga Wawa
Naye ilimpiga tumboni, sio mkononi. Hii hapa pap tumboni.
Hiyo pap pap tumboni.
Haya.
Basi huyu amempiga tumboni Siboma na huyu mgongoni.
Tumboni huyu. Sasa angalia tukio mpaka mwisho. Nilicheka sana. Luke Mael, angalia kitu atakachokifanya huko mwishoni. Kawaona washabiki wamenyanyuka kudai penalty naye umeona hiyo cross. Hapa hamna shaka. Hapa mimi ninachosubiri ni kupata ile engo ya nani hii, picha ya Luke Mael. Hapa wachezaji wanadai penalty, washabiki utaona watanyanyuka hapa wanadai penalty. Umeona hiyo? Haya, mwangalie kocha wako sasa. Bwana, utatuvunjia screen kocha.
Luke Maeli.
Bwana, anajazba sana kocha wetu bwana.
Ukushiba wali utashiba ukoko. Hebu tukamwangalie Morrison.
Ahmed bana, mitumbo imenibana kidogo. Naomba kutoka.
Nenda msalani.
Tumbo imenibana Sheikh.
Nenda msalani.
Sio nani. Imenibana nani njaa.
Anja. Okay, sawa.
Nitafanyaje hapa kwenye show? Mimi nani nimesikia njaa ghafla, siwezi kuendelea na show. Nitafanyaje?
Namna njaa ya ghafla hivyo.
Ipo Sheikh, ipo. Ipo.
Njaa ya ghafla?
Ipo.
Haya.
Hapa kuna somo moja muhimu sana. Mchezaji akifanyiwa saba anatakiwa kwenda wapi?
Kwenye bench.
Anatakiwa kwenda kwenye benchi.
Kwenye bench.
Alafu hata kama alikuwa na njaa kali, aende kwenye benchi. Na labda kule ndani aliacha sandwich au pizza.
Ataruhusiwa kutoka kwenye bench. Ataruhusiwa kutoka kwenye bench.
Kwani kwenye benchi yeye sasa anaenda kufanya nini?
Anaenda kupiga picha.
Anaenda kufanya nini kwenye benchi?
Anaenda, ni utaratibu.
Kufanya nini?
Ni utaratibu, ni utaratibu.
Sikiliza Ahmed. Mchezaji akifanyiwa sub ana sehemu mbili anazoruhusiwa kuwepo.
Ya kwanza, ya kwanza.
Ya kwanza ni technical bench, changing room.
Ya pili. Okay.
Sawa?
Yeah.
Why changing room? Inawezekana kabanwa na tumbo, anaenda zake washroom. Utamwambia kaa kwenye bench?
Hapana.
No. Nishamwambia kocha. Kocha kana, ngoja nikufanyie hesabu. Au sivyo? Anatoka. Sasa hapa kitu ambacho mimi najiuliza ni kimoja.
Yeah.
Mwamuzi wa akiba.
Muone Musa alivyotoa macho pale chini.
Musa Bonge.
Musa Saidi
Ala, ndo huyu. Tumpe namba sio?
Kakodoa.
Yeye mshabiki wa timu gani kwani?
Sijui.
Huyu Azam. Ngoja tumpe nani?
Haya mambo yana siri nzito.
Ngoja tumpe huyu hapa.
Alafu kuna mwingine anarekodi, sijui anataka kupeleka wapi.
Si ndo huyu? Namba 1 huyu. Yuko mwingine tena.
Mtu mzima. Huyu hapo.
Huyu hapa. Huyu nani huyu?
Bwana Nyembera.
Ala, kwa hiyo
Alafu kuna Timothy Chelula.
anayesababisha sisi leo tunasikika, au sivyo?
Na yeye amekodoa.
Ye tunampa rangi gani? Nampa hiyo hiyo.
Mpe nyekundu, mpe nyekundu.
Au sivyo?
Ana maana nayo.
Tunajuana hapo eh? Tunajuana vizuri, au sivyo? Ehe, mwingine hamna mwingine hapa.
Hawa. Hawa.
Haya. Na ndugu yetu Morrison huyu hapa. Mwamuzi Nadim.
Kwa hiyo
Mwamuzi Nadim. I don't know why.
Kwa hiyo ngoja tuweke sawa kwamba inaruhusiwa mchezaji akifanyiwa sub, it's either akaenda kwenye bench au akaenda changing room.
Ndio. Bench au changing room. Yes.
Sawa.
Sasa mimi hapa kitu ninachojiuliza ni kitu kimoja.
Ni sheria hiyo au ni aha.
Ni sheria.
Sawa, ndio.
Ahmed, mimi nikisema kitu sio matakwa yangu.
Umetoa kwenye sheria. Nilikuwa nauliza tu, usitumie nguvu kubwa.
Sheria ndivyo. Umenielewa? Sasa hapa endapo Morrison angeamua kwa sababu utaona hapa kuna tukio Nadim anafanya, unaona anamblock. Unaona anamblock. Au sivyo? Sio sahihi.
Akimsukuma akadondoka kule ukutani,
Kwa hiyo Nadim, fourth official wa huu mchezo, alijipa jukumu sio lake.
ambayo sio yake. Yes.
Si jukumu la mwamuzi kumzuia mchezaji.
Sio. No. Yes. Kocha wake hakumzuia, technical bench yake haikumzuia.
Ndio.
Sawa. Wewe mwamuzi, unasikia? Okay, ana mamlaka ya kumzuia endapo sheria inamwagiza. Hapa sheria haimwagizi kumzuia.
Okay. Mchezaji akishafanyiwa sub
Yes. Chukua tu kwa mfano Ahmed, na ndio maana
anaondoka kwenye mamlaka ya waamuzi. Kashafanyiwa sub,
no, anabaki kwenye mamlaka ya waamuzi.
basi Nadim alikuwa yuko sawa.
No, hayupo sawa. Nisikilize, nimekwambia hivi, endapo sheria inamwelekeza kufanya hivyo.
Ndio. Ina
Sheria haimwelekezi Nadim kumzuia Morrison kuto kwenda changing room, kwa sababu sheria inasema mchezaji akifanyiwa sub, either technical bench au changing room.
kufanya.
Why changing room?
Okay.
Hali yake inaweza ikawa sio nzuri, anataka kwenda kupumzika, au sio?
Okay. Ndio.
Atapumzika wapi? Not in the bench. Ataenda kupumzika changing room.
Changing room. Okay.
Anataka kwenda kujisaidia, ataenda changing room, au sio?
Aha.
Ni vitu ambavyo binadamu tunavyo hivyo.
Kwa hiyo Morrison alikuwa sahihi.
He was 200% right.
Nadim hakuwa sahihi.
Alitereza, hakujua.
Atweni taratibu. Atweni taratibu.
Hakujua. Unasikia? Hakujua.
Nadim hakuwa sahihi kumzuia Morrison.
Hakuwa sahihi kumzuia, lakini ni kwa sababu hakujua.
Na Morrison okay.
Sawa bwana.
Sawa.
Naamini kwa haya maelekezo, kama atakuwa anakitizama kipenga cha mwisho,
Ataambiwa asipotazama. Kwa hiyo tuelewane kwamba mchezaji akitolewa akaondoka, fourth official si jukumu lako kwenda kumzuia.
salamu zitafika. Atamzuia kwenda kukaa kwenye jukwaa, atamzuia kwenda kukaa ndani ya uwanja tofauti na technical bench.
Ndio. Aha. Sawa.
Yeah. Akienda sehemu hizo atamzuia.
Hii ndo raha ya kipenga cha mwisho, tunapata kufahamu sheria zinasemaje kuhusiana na mpira wa miguu. Tumepata somo kubwa hapa kuhusiana na tukio hili la Bernard Morrison na bwana mdogo huyu Nadim. Hivi unajua kama Nadim wanamuita Osman Kazi?
Mwenyezi Mungu amjalie apite kwenye njia hiyo.
Wanamuita hivi. Wanamuita Osman Kazi. Sijajua kwa nini lakini wanamuita Osman Kazi. Bana, tukapate break, tutarejea na tukirejea tunakuja kuangalia matukio ya nusu fainali nyingine kati ya Sahare dhidi ya Namungo, na baada hapo tutaangalia baadhi ya matukio ya round ya 35 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yes, tumerejea tena. Hiki ni kipenga cha mwisho, bado tunaangazia matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwenye Azam Sports Federation pamoja na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na sasa nakwenda kuangalia mechi kati ya Sahare na Namungo. Sahare walifungwa goli ambalo inasemekana lilikuwa ni offside. Inasemekana.
Ahmed, uliniuliza mimi picha yangu imekuwa edited au nini nilivyoenda kuchukua fomu. Huu mpira umesha usaini kwanza?
Mpira bana sijausaini, ila sitausaini, nitaandika Bernard Morrison kama kumbukumbu tu.
Kwa nini uandike Bernard Morrison? Usiandike Bernard Morrison.
Sasa
Usiandike bwana.
iko chini yangu. Utaki kana wewe.
Unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Wewe unafaa kuchukua fomu
Fomu ya
ya kugombea. Wewe unafaa kwa sababu unapenda sana kusaini saini. Umeona? Kwa hiyo wewe unafaa kuchukua fomu.
kuna mtu mmoja bwana, kuna mtu mmoja kwenye Insta, kuna mtu mmoja kwenye ngoja kwanza story bana, kipindi kipo tu.
Gol la Sahare bwana. Gol la Sahare bwana. Gol la Sahare.
Kuna mtu mmoja kwenye Instagram akanambia wewe siasa uziwezi na unafiki wako.
Hey, wewe.
Nikaambia sasa kwenye siasa ndio kuna wanafiki wenzangu wengi. Tuendelee.
Ahmed. Who is offside over here? Mpira huu hapo unapigwa hapa, sawa?
Ndio.
Mpira huo. Sawa.
Ndio.
Naomba nifanye kitu kimoja. Mpira nauwekea,
Wewe unauona?
mimi sishindwi kuuona huu mpira.
Huu mpira utaonekana tu. Ngoja ngoja nikuonyeshe huu mpira. Huu mpira uko wapi? Huu hapo unakwenda.
Kuna muda
Huu hapa, huu hapa. Huu hapa mpira.
kapotea, kapotea, kapotea.
Huu hapa. Mpira huu hapa.
Haupo huko.
Ngoja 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 ngoja.
Mimi namuona mpira ulipo.
Ngoja. Ngoja. Ngoja angalia.
Kuna muda mpira unafanana na rangi ya uwanja.
Na jukwaa. Bwana.
Watu wa Mkwakwani, mwagilieni uwanja, uacheni mambo yenu. Uwanja mzima umezungukwa na maduka, kosekani hela ya kumwagilia hapo.
Hii hapa. Mpira huu hapa. Mpira uko hapa. Huu hapa. Hakika kabisa. Unaona bwana.
Mbona manga manga?
Ya bwana. Bwana huu hapa.
Tuendelee tu.
Bwana kuna mpira hapo kweli? Mpira huu hapa hapa. Huu hapa mpira.
Uko wapi?
Unasikia?
Uko wapi mpira?
Sasa mpira ngoja.
Mpira huu hapa, huu hapa. Huu hapa.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Hapo umeshatoka.
Hapana shida. Anyway, unasikia?
Afadhali.
Ngoja ngoja.
Anyway ndo nilikuwa naisubiri.
Here, mpira huu hapa.
Tuendelee tu.
Mpira huu hapa. Unaona hapa kwenye rangi nyekundu? Huo upe ulioko hapa.
Nikitikia hapo ndo nakuridhisha tu.
Huu ndio mpira huo.
Hata sijaona.
Sasa
Wewe tuendelee tu.
mchezaji aliyeenda kufunga goli lililokataliwa huyo hapa, namba 1.
Okay.
Mbele yake kuna madefender wangapi?
Wawili.
Wangapi?
Wawili.
Sio watatu.
Wawili. Huyu mmoja yuko naye sawa.
Sio watatu.
Yuko naye sawa.
Ahmed, wako wangapi mbele yake?
Yaani wawili.
Wako wangapi bwana Chobishi?
Huyu yuko naye sawa.
Bwana wewe una jamani, jamani naomba mumsamehe tu ndugu yetu. Yaani hawapo sawa hata kidogo Ahmed.
Ah, wako sawa bwana kazi. Unataka kusemaje?
Hapo nani yuko mbele?
Hapo wana Mungu yuko mbele. Sasa pale uliganisha vibaya.
Hapo nani yuko mbele?
Hapo mchezaji na Mungu yuko mbele.
Kwa hiyo wako wachezaji wangapi?
Wana Mungu
Mbele ya mchezaji wa Sahare wako wachezaji wangapi?
wako wawili.
Sio watatu.
Watatu, si unamaanisha huyu?
Ndio.
Huyu wa Sahare kamzidi huyu. Angalia hata vivuli kazi hii.
Mbona kivuli kinaonekana kipo mbele kabisa, jezi namba 25 kipo mbele Ahmed.
Labda nikisimama huku.
Angalia.
Ah, sawa, ukikaa ukikaa huko ndo unaona hivyo.
Mbishi.
Ukikaa huko.
Umesikia wana? Wachezaji wangapi wa nani?
Watatu wako mbele wana Mungu.
1, 2, 3.
Tatu.
Mpira uko wapi?
Uko juu hapo.
Mpira upo juu. Kuna offside hapo?
Mpaka hapo hakuna offside.
Hakuna offside. Mpira huo
Mpaka hapo hakuna pia offside.
mpaka hapo?
Hakuna offside. No offside.
Kuna offside hapo?
No.
Ngoja. Hapo kuna mtu kaugusa mpira kwanza. Hapo tulipougandisha kuna mtu aliugusa mpira.
Hichi kichwa hapa kama kina
Kama Mparasa. Ni mchezaji wa timu gani yeye?
wa Namungo shambuliwa inayozuia
Timu inayozuia. Ili umhukumu mchezaji kuwa kwenye offside position, mpira unatakiwa utoke kwa nani?
Kwa wanaoshambulia.
Mpira utoke kwa nani?
Wanaoshambulia.
Sawa, mimi
Kuja kwangu mimi teammates.
nakuletea wewe, ndio tuangalie uko kwenye nafasi gani, au sio?
Ndio.
Huu mpira huku ulikopigwa free kick huko. Huku kulikopigwa, huyu mchezaji alikuwa ameotea.
Hapana.
Kuna mwenzao aliyegusa mpira ambayo yeye ameenda kucheza mpira.
Nehi, nehi, nehi.
Hamis Changwalu, assistant referee namba 1, shehe wangu,
Ndo alikuwa huyo, huyo.
Na kanitumia salamu nimezipata, nashukuru, ila kapu Yanga.
Huyu anasemaje Changwalu?
Kanisalimia tu. Kanitumia salamu kupitia mwenzetu mmoja bwana, msalimia sana Osman Kazi. Nimepokea hizo salamu nashukuru.
Ni bahati mbaya makusudi, mbona kama iko very clear.
Kwa nini bahati mbaya zimekuwa zikimwandama sana Changwalu? Mbeya unakumbuka mara mbili, sawa? Hii ya tatu, nusu fainali, au sivyo?
Yeah.
Dakika ya 75 ya mchezo, you deny a goal like this, au sivyo? Hizi bahati mbaya zinawakost baadhi ya watu, au sivyo?
Sasa tunahitaji hii, tuite bahati mbaya au uzembe?
Nadimu ulisema lakini Changwalu unataka kutumia bahati mbaya nini, unataka kumvisha koti vipi shehe?
Amepuyanga. Changwalu amepuyanga.
Mpe haki yake.
Alafu haonekani kujutia wala kujifunza kwa sababu ni matukio ambayo hayapiti hata wiki mbili.
Bwana, hii penalty vipi? Why penalty?
Tumekuja ligi kuu hapo Ruvu na Mwadui.
Hapo tushaondoka hapo, tushaondoka kwenye Azam Sports Federation Cup.
Kama kaonao ile Kasim Simbolanga. Au mgongo ule.
Ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie vizuri. Hii ya kwanza, pause. Hapa. Mkono huo hapo umenyanyuka.
Mkono huo.
Kwa hiyo ni penalty sahihi. Penalty sahihi. Mwamuzi Hilary huyo, jina yake ya kwanza huwa inamsumbuaga sana. Ehe, hapa tutapata engo nzuri.
Mkono.
Penalty ya.
Mkono, mkono.
Sa, ile kunyanyua mikono ndio kumesababisha nani ya.
Mkono.
Ilikuwa ni mkono.
Haya, twende kwenye mechi ya Mtibwa na Azam FC. Penalti pia hapo.
Moja, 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 moja kati ya mechi bora kabisa kuchezwa siku ya jana hii. Mechi ilikuwa na ushindani wa kila aina. Dakika ya 37 ya mchezo. Sawa, tuanze upya hapa. Vipi hapa? Kajitupa, kadondoshwa. Eti.
Amechezewa faulo Salum Kihimbwa.
Hajajitupa hapa.
Hapana, mwangalie Abdul Omar Hamahama.
Nani?
Hajako Abdul Omar Hamahama.
Abdul Hama Hama. Ndio jina lake.
Majina yetu ya Kibantu hayo.
Okay.
Hajashughulika na mpira hata kidogo. Alivyoingia mazima akaufuata mwili wa Kihimbwa kwa kutumia mkono.
Kwa kutumia nini?
Tuangalie. Namuona Abdul huyo, the ball is here.
Hakuenda kwenye mpira kabisa.
Yes.
Kwa namna yoyote ile.
Yaani yeye typically kamfuata so unasema una stamina.
Kaka usimdondoshe.
Unamwona? Muone Abdul. Yaani moja kwa moja kaanda.
Kama alivyofanya Lamine Moro kwa John Bocco.
Yes.
Lakini pale mwamuzi akatoa advantage iliyoenda kuzaa goli.
Advantage, yeah.
Hapa sasa kwa nini Ahmad Simba hapa hajatoa penalty?
Ilipaswa kuwa penalty.
Why? Why hakutoa? Ehe. Bana, kuna kitu kizuri nimekiona hapa. Bwana huyu mpiga picha wetu hatari. Amenipa kitu ambacho kitanisaidia kuelezea. Sawa? Kwanza nichukue rangi nyeupe hii hapa. Tukio limetokea hapa. Sawa? Mtizame Ahmad Simba.
Ahmada.
Umeona hiyo position yake?
Naiona, naiona, naiona.
Eh?
Angalie nini atakachokifanya Ahmad hapa. Anamtizama assistant.
Amtazame assistant.
Subiri. Bali
Anatikisa kichwa kwamba hapana, sio penalty.
anakataa. Aha.
Mwangalie. Muona, muona, muona. Alafu naambia nimeona.
Nimeona. Okay.
Ametikisa kichwa.
Bana, umekwiva. Umekwiva.
Simuona baada ya kuiomba hapa, ngoja ile long shot ije.
Yes. Ile ya awali ile. Okay.
Kamera namba 1 inaitwa.
Aha.
Nikupe somo. Muone yuko zake hapo, anakataa, nimeona.
Okay. Yes. No, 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 no. Yes.
Sawa, kwa hiyo yeye aliona kwamba sio penalti.
Sawa. Aha.
Sasa inawezekana sisi tumeona penalti kwa sababu tumepata muda wa kurudia rudia tukio na kuangalia kwenye kamera nyingi.
Wa replay, replay, replay nyingi tumezipata. Yeah.
Yes.
VAR ni kitu moja muhimu sana kwenye soka yetu.
Ehe.
Itawasaidia sana waamuzi wetu.
Sasa yeye akasema hajaona kama ni, inawezekana kawa ni penalti, lakini mimi kama mwamuzi ni penalti, lakini mimi sijaona, ndio alichomaanisha, na siwezi kuhukumu kitu ambacho Ahmad Simba huyo ameteleza.
Sawa? Kama ilivyo ni penalty. Ni penalty ya. Sawa. Sijakiona.
Mtibwa penalti. Yes, ile penalti ambayo waliipata Jafari Kibaya akapaisha juu mawinguni.
Alichezewa foul Jafar Kibaya mwenyewe.
Na sheria yetu sisi mtaani, atakayechezewa faulo ndiye anayepiga penalti.
Foul ndio mpigaji wa penalty. Ala.
Ndio sasa Mtibwa wanaifuata hiyo.
Ala.
Inaitwa rule of the street.
Ila da. Naona ana
Hiyo penalti.
penalty dhahiri kabisa, no doubt, no doubt. Bana Sebo vipi?
Abdalla Khair aliukosa mpira kakutana na mguu.
Amekosaje ule mpira akaishia? Hakuwa makini, hakuwa makini hata kidogo. Hakuwa makini. Eneo kama hiyo unakosa mpira alafu
Kakosa mguu. Unakuta mwili wa mtu.
una nini?
Una cha kuelezea hapo ama tunakubaliana kwamba ilikuwa ni penalti?
Hapana. Ilikuwa ni penalty sahihi.
Haya. Dickson Job yellow card.
Aha. Hapo. Mimi hapa topic ni moja. Najiuliza jambo moja tu. Obrey Chirwa. Sawa. Kama Obrey Chirwa angefanyikiwa kumpita Dickson Job, kulikuwa na madefender wangapi huko mbele ya safari?
Goli hilo. Hamna. Hamna.
Hapakuwepo na defender mwingine. Sawa. Huyu alikuwa pembeni. Sawa.
Dickson Daudi yule alafu. Sio Job. Dickson Daudi Mbeki.
Captain, sawa sawa. Yellow card. Ukiwa mchezaji wa mwisho,
Nyekundu.
red card.
Red card.
Sasa kwa nini hapa yellow card?
Sijajua kwa
Distance from the goal.
nini. Okay.
Hii tukio limetokea
Karibu na katikati ya uwanja kabisa.
just katikati, sio karibu, katikati ya uwanja. Umeona nani hii hapa ndipo foul ilipotokea. Yani imepita kama yadi 10 kutoka. Kwa hiyo kama uwanja ni mita 100, kulikuwa na mita zingine, yadi zingine 40 kufikia golini.
Goli.
Mchezaji angeweza kudondoka, angeweza kupiga nje. So distance kutoka kwenye mstari wa goli mpaka hiyo tukio lilipotokea is something that matters wakati tunapotoa kadi nyekundu for denying an opponent a goal scoring opportunity.
Opportunity. Lakini hatuangalii pia na aina ya rafu uliocheza.
Rafu yenyewe ni ya nani hii? Holding.
Yeah.
Holding hakuna excessive force.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo tunaiondoa kwenye serious foul play. Serious foul play lazima kuwepo na excessive force. Sawa?
Kwa hiyo
Holding ni reckless foul. It's a reckless foul.
the same tukio lingekuwa karibu na goli.
Yes.
Yaani rafu hiyo hiyo karibu na goli, tungefanyaje?
Yes. Hiyo hiyo. Inakuwa tunaiondoa kwenye reckless challenge, tunakuja kwenye kitu kinaitwa DOGSO. DOGSO, denying opponent goal scoring opportunity
Opportunity na nyekundu.
with a red card.
Sawa.
Sawa kaka.
Hiyo ndio kipenga cha mwisho. Unachopaswa kufanya ni kulipia tu Azam Sports 2, alafu utapata darasa kama hili.
Haya, tumalizie na tukio la mwisho, kadi ya njano ya Agrey Ambrose Morris.
Mimi kuna kitu hapa natamani hii shot isibadilike. Faul imetokea hapa. Ishahama.
We refa muongo bwana, we refa muongo, ndicho ambacho Agrey anasema. We refa muongo.
Aha. Sasa tumwamini nani? Mchezaji wa Mtibwa. Haya, huyu hapa.
Agrey aliumia sana, naiona sura yake, anaongea kwa hisia sana. We refa muongo, we refa muongo, imefanyika pale. Hebu rudie ile origin shot tuone tukio lilikuwa wapi, tuone nani muongo hapa, Agrey ama Ahmad Simba. Hiyo tayari foul ishafanyika ujue.
Hapana, faul hii hapa. Kachezewa Jodi.
No, ni hapa huyu mtu anajikongoja huku.
Hata no, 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 Ahmed, no. Angalia. Huyo huko wala unaona hapa ndipo faul ilipohukumiwa.
Okay. Ndio. Na ndiko ambapo alitenga yeye.
Sawa bwana. Ndipo alipo.
Sasa kule ambako anataka nani?
Na unajua kwa nini Agrey hapo alikuwa anasisitiza bana faul ni pale mbele? Kuna mtu anaitwa Tigere. Kaka ananyosha huyo.
Ndio.
Kwa hiyo kila hatua moja mbili tatu kwa Azam hapa ilikuwa ina count. Ukipeleka nyuma unawapa defense nafasi ya kudefend. Sawa? Unawapa defense nafasi ya kudefend. Ikiwa mbele zaidi hatari inazidi kuongezeka.
Aha.
Au sio?
Kwa hiyo Agrey yeye alikuwa anataka faulo ile ya mwanzo ambayo ni Tigere amefanyiwa, so ya Jodi.
Kule. Yes. Ndio.
Aha.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo hapo kauli aliyotumia Agrey, huwezi kumuita mwamuzi mwongo, huwezi kumuita nani hakimu mwongo. Hakimu wewe ni mwongo, mimi sijaiba.
Sasa kama kwa hiyo unasemaje sasa? Unatakiwa usemaje?
Amwambia mind you Ahmed, Agrey Morris ndio captain wa ile team.
Ukiona huyu mtu anadanganya unasemaje? Ngoja tu usiondoke.
Subiri, subiri.
Sawa, usiondoke.
Siondoki. Agrey Morris
Nachotaka mimi uwasaidie wachezaji wetu
ndio nakwambia basi Ahmed, mbona unaongea sana?
anapohisi mwamuzi amekosea, anapaswa kumwambia vipi mwamuzi?
Ndio. Sawa. Tuwasaidie wachezaji wetu, sio? Sawa, sasa tunawapa darasa.
Ndio, ndio. Karibu.
Captain ni nani?
Ni kiongozi wa wachezaji uwanjani.
Ni kiongozi wa wachezaji uwanjani, sio kiongozi wa referee.
Ndio.
Sawa. Kiongozi wa referee ni nani? Match commissioner.
Match commissioner.
Sawa. Na kiongozi wa match commissioner ni nani?
Mtathmini wa waamuzi.
Msimamizi wa kituo.
Msimamizi wa kituo, sawa.
Sawa. Sasa wewe kiongozi wa mchezaji, au sivyo? Mfate mwamuzi. Sawa, mwambie refa, foul mbona imefanyika pale? Just use a polite language. Kwa sababu Ahmada Simba alishawishika na mchezaji wa Mtibwa alivyomwambia bana foul pale, akashawishika.
Unataka atumie polite language. Kasome dakika pale.
Tume
Kasome dakika na matokeo.
sikatai.
Kasome dakika na matokeo.
Sawa, ilikuwa dakika ya 89 au 88 na sawa sawa, ndio mshawishi, sio akambembeleze jinsi alivyofanya mchezaji wa Mtibwa.
Nenda tu kasome dakika na matokeo. 88. Goli 1-0. Unataka Agrey atumie, yani akabembeleze mwamuzi.
Please, amwambie refa, foul sio hapa, refa foul pale. Mbona unarudisha nyuma? Tumia polite language, Sheikh.
Shinda nafsi ya yule refarii akupende. Sawa kaka?
Sawa. Ni ngumu lakini.
Ni ngumu lakini si umesema tuwafundishe? Ndio tunawafundisha shehe.
Somo lako gumu, somo lako gumu.
Hakuna somo rahisi.
Basi
ni uelewa wa mtu tu. Jamani, tukijaliwa.
Bana, tumefikia tamati ya kipyenga cha mwisho. Nilikuwa na Osman Kazi. Hadi wakati ujao, kwa heri.